Changa sana.
Bila shaka. Pole kwa ndugu, familia na jamii.
Mtazamaji, Na ni taarifa pia ambayo bado tunashughulikia. Maswali mengi yameibuka sana kuhusiana na kisa hicho, na maafisa wa polisi pale wameanzisha uchunguzi, na pindi tu muda unapojiri tutazidi kukufahamisha. Tusonge mbele mtazamaji, ambapo mwaniaji urais wa chama cha Azimio La Umoja One Kenya Raila Odinga amehimiza WaKenya kuepukana na siasa za mgawanyiko wakati huu ambapo taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Na akiongea huko Laikipia, Odinga alikariri kujitolea kwake kupambana na ufisadi iwapo atachaguliwa rais baadaye mwaka huu.
Kwa siku ya pili mfululizo, mwaniaji urais wa chama cha Azimio La Umoja One Kenya Raila Odinga alikuwa katika eneo la Mlima Kenya kuuza miongoni mwa wakulima na pia wafanyabiashara sera yake yenye vipengee 10 kuhusu ufufuzi wa kiuchumi na kuwapatia uwezo wa Kenya wa kawaida.
Baba Care, Baba Care, Baba Care itahakikisha ya kwamba kila Mkenya, mtoto, watoto, kina mama, vijana, wazee wote wataingia ndani ya bima ya matibabu, ili ikiwa kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Na wale ambao hawezi kulipa ile premium, serikali itawalipia. Wale wafugaji watapata msaada kutoka kwa serikali. Wakulima watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Pande ya kusaidia kwa vifaa vya kilimo, mbegu, mbolea na soko ya mali yao. Sawa sawa.
Wakati huo huo, Odinga aliwashutumu wapinzani wake wa muungano wa Kenya Kwanza akisema hawana sera bayana kuhusu ustawi wa taifa hili.
Hao wengine ambao wanaongea ni wezi. Si ni wezi? Hawa jamaa wanapenya hazina zetu. Sangile ambayo sasa ile wanaenda huko ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Sasa yale mianya ambayo hawa wanapenya naye na kuingia kwa hazina zetu tutaziba zote.
Huku wakipigia debe kuchaguliwa kwa Raila Odinga, wabunge wanaoegemea chama hicho cha Azimio La Umoja One Kenya walipongeza mpango wa maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, wakisema umekuwa wa manufaa mara mbili kwa taifa hili.
2017 alikuja handshake, he did not ask for anything from Uhuru Kenyatta. And I'm a member of parliament, I'll tell you. The development ile ime happen after handshake from 2018 to now is double what we did from 2013 to 2017. Mpigieni makofi. Isipokuwa ni timu yake ya ODM ambao wametushikilia pale kwenye bunge. Kuna watu wengine when we want to pass things that zinasaidia wananchi wanakuja wanapinga.
Gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi alisema utawala wa Odinga utahakikisha serikali za kaunti zinapokea fedha za kutosha.
When I got here 4 years ago, you are collecting 400 million shillings, 460 million shillings per year in revenue. Right now you are collecting 1 billion. Yeah. Sio miujiza. I know nyinyi akina Gachara hapa wakati mnanichokora, mnasema magic ya Nderitu ni nini? Kwa nini anajenga barabara kila dunia ya Laikipia? Kwa sababu nimefunga mianya ya wizi.
Gichuki Wachira, Darubini.